Jina langu Shamila Makwenjula, mwenyekiti wa chama cha Wagumba Tanzania. Kuanzisha hiki chama ni kuwa na umoja wetu, nasi tupaze sauti zetu.
Kwa nini ni muhimu kupaza sauti zenu?
Kupaza sauti zetu kwa sababu tumesaulika. Kuna taasisi nyingi au vyombo vingi vya kutetea jamii mbalimbali, lakini kwa Wagumba tulikuwa tumesaulika. Lakini kuna changamoto nyingi sana Wagumba tunazopitia, lakini hawana taarifa. Hivyo basi tukaona tuanzishe huu umoja wetu, nasi tupaze sauti zetu, watambue kwamba kuna Wagumba na kuna changamoto nyingi tunazopitia kwenye jamii na familia kwa ujumla. Chama nimeanza nacho tangu 2015 na kuja kukisajili rasmi 2022 tarehe 1 mwezi wa 4 2022 ndio tulipokisajili rasmi. Lakini kabla ya chama tulianzisha kikundi Wangalela. Wangalela maana watu wasiozaa. Hivyo basi baada ya mwitikio kuwa mwingi tukaamua tusajili chama ili kijulikane Tanzania nzima au na nje ya Tanzania. Nilipitia changamoto nyingi kwenye ndoa yangu kisa kuto kupata mtoto au kuto kuzaa kwenye ndoa yangu. Hivyo basi nikaona hapana, nikasukumwa na kuanzisha hiki chama ili kuungana na wenzangu tuepuke ukatili, unyanyapaa tunaofanyiwa kwenye ndoa sisi tusiopata watoto. Ndoa ya kwanza niliolewa nilikaa kwenye miaka 3 kwenye ndoa yangu, sikupata mtoto, nikaachwa. Ndoa ya pili nilikaa miaka 11. Yaani mara hiyo ndoa ya pili nimeachwa 2006. Hivyo tangu 2006 tena sikutamani tena kuolewa au kukaa na mtu aina yoyote kwa sababu sina tena uwezo wa kupata mtoto, na changamoto nilizopitia au kipigo nilichopitia kwenye ndoa yangu ikanifanyisha nisitamani tena kuolewa ili kutokana na kutokuzaa au kutokupata mtoto kwenye ndoa. Kwenye matibabu ni kweli sio peke yangu, ni wote tu watakaouliza. Tuna njia tunazopita nyingi na njia zingine hatarishi. Hospitali nimetibiwa, tiba mbadala nimetibiwa, kwa waganga kienyeji nimetibiwa, kwenye maombi aina mbalimbali kote huko unakwenda. Lakini ndio hivyo, kama haiwezekani haiwezekani, hata ufanye nini. Tiba tena ndio usiseme, kiufupi tu, yani ni mengi tunapitia. Na kuna tiba zingine hadi tunapitia zinatuathiri. Mwisho wa siku zinakuja kutuletea magonjwa. Kwa sababu unavyoenda kutibiwa kuna dawa zingine unaweka sehemu za siri bila kujua zile dawa unazoweka sehemu za siri, je, ziko salama? Kweli zinaenda kutibu hilo tatizo na kweli una hilo tatizo? Kuna wengine hospitali hawaendi kwa sababu ya kuepuka gharama. Hivyo basi tunaingia tu kwenye matiba mengine, lakini mimi kote huko nimepita. Lakini pia tiba zingine hatarishi kabisa. Nimetumia kwa mganga nilivyoenda, akaniambia dawa hii inaenda kale kwenye msiba. Kaitumie hii dawa kwenye msiba, yani kaichemshe pale kwenye msiba. Na kuna dawa nyingine nimeambiwa hii nenda kale chooni, nenda kalie chooni.
Chakula.
Chakula unapika ugali ule na dawa ile, unaenda kulia chooni.
Na ulikula chooni?
Nimefanya, natafuta mtoto, inauma. Ndio maana nasema watu heshimu sana sisi Wagumba, changamoto tunazopitia ni nyingi. Bali unapoenda unamchagua mmoja wapo, hawe kama msiri wako, unaongea naye, bwana na dawa yangu hii 1 2 3, unaona nahangaika mimi uzazi. Kwa hiyo anakuelewa, anachukua sufuria ndogo, nilivyomwambia kachukua sufuria kaiweka pale, kaifunika ili watu wengine wasiione. Hivyo chemka, nikakaa naye, wanavyoenda kuzika, mimi ile dawa nimekunywa. Maana yake wanaona yule anaenda kuzika basi anaondoka na mabaya yote, wewe ukaja ukapata mtoto. Inaumiza sana kwa kweli. Watu heshimu, inaumiza. Inaumiza, wasifanye hivyo, tunaumia. Umeona? Ikaja tena hiyo dawa ya chooni, unapika unachanganya na dawa. Unaenda chooni, unakula, ukishakula inayebaki unaimwaga pale chooni. Ili mtu unapojisaidia kile unaposaidia hairudi tena. Kwa hiyo inakuwa imekwenda. Kwa hiyo unakuwa na wewe mabaya yako yote yamekwenda. Kwa hiyo unafanya matibabu mbalimbali. Kila mahali unaposikia huwezi ukakosa kwenda. Hivyo basi tunaumia,
Pole sana.
tunaathirika kwa matibabu, lakini mwisho wa siku hupati mtoto. Hapo tena ndio isisemekane maamuzi ya kuiba watoto. Ndio maana naonea hata wenzangu huruma wale walioiba watoto, wasione kama tunaenda baba watoto yule kama kifaranga cha kuku. Yule sio kifaranga cha kuku, ni binadamu. Hiyo kuiba mtoto hata mimi nilipitia hiyo changamoto kutokana na kipigo nilichokipata kwenye ndoa yangu. Baada ya kutibiwa kule hospitali kwetu Malinyi, baada ya kupata nilivyotoka afya yangu bado haikuwa vizuri. Nilikuja huku Dar kwa ndugu zangu kupata matibabu zaidi. Nilivyokuja huku kupata matibabu zaidi, mume wangu, yani mume wangu hakunijali. Alikuwa hafuatilii matibabu yangu, hafuatilii kujua hali yangu naendeleaje. Hivyo basi Nikapatwa na afya ya akili kwa kweli. Nikapata changamoto ya afya ya akili na tayari ninayo siku zote. Basi nikasema ngoja na mimi nitengeneze mazingira ya kuiba mtoto, niende nyumbani nikaonekane na mimi pia nina mtoto, niheshimike kwenye ndoa yangu, nami niitwe mama, nami niwe na thamani, na hata kilichokuwa pale pia niwe na thamani nacho, japo tumetafuta wote kwa pamoja. Lakini nilivyofanya maamuzi haya, nikalala siku hiyo asubuhi saa 11 nikaenda hospitali ya Muhimbili. Nilivyoenda hospitali ya Muhimbili, sijamwambia mtu yoyote hapo nyumbani mimi naenda wapi.
Na kabla hujaenda hospitali ya Muhimbili sasa uliwaambia ndugu zako kwamba we ni mjamzito?
Sijawaambia na hawajui, sio wananiona, wananiona kwamba sina mimba. Lakini mume nilimwambia mjamzito, akulijali hilo, akamwambia mimba utapata wewe. Akulijali, ilinijibu shit kwa kweli. Na kuthamini. Kwanza hatuongei, hatuna mawasiliano, hanithamini. Basi nikaamua tu hayo mwenyewe maamuzi yangu. Nikachukua begi langu nikalipanga vizuri, laiti ningepata ule mtoto na safari ilikuwepo. Sasa ona afya akili mtu inavyompata mwili. Nikanunua chupa ya chai, nikachemsha maji ya moto nikaweka, nikanunua kinyonyeo, chupa ya mtoto ya kunyonyea ile maziwa, nikanunua kopo la maziwa Lactogen. Nasema nikimpata mtoto hapa, huduma ya kwanza tayari ninayo na nitaondoka naye.
Ngapi hiyo?
Saa 11 asubuhi nimeondoka hiyo alfajiri, ndio wanakuona wagonjwa. Nikaenda wodi ya watoto, nikaangalia kitandani pale, nikapita, nikasema hapa nitakuja nipate mtoto. Nikimwona mtoto amelala kitandani peke yake bila mama yake, mimi namchukua. Hapo akili yote ishagiribikiwa, niko ovyo kabisa. Ndio ajue kwamba tunapoiba mtoto sio kwa tunapenda. Ni changamoto tunazopitia kwenye ndoa zetu. Tunachukua maamuzi. Hayo ni maamuzi magumu na ni ya mwisho. Na bila kufikiria, je, unavyofanya hivi mwisho wake ni wapi? Basi nikapita pale, sikupata mtoto. Kila mtoto ana mama yake. Nikaja nikaongea na yule nesi, simjui jina lake, lakini nikamwambia nahitaji mtoto.
Ukuogopa?
Sikuogopa, yani nilikuwa na ujasiri kabisa.
Nesi?
Nesi akaniambia, wewe mtoto anaokotwa wapi? Mtoto anaokotwa au mtoto anazaliwa au mtoto anafanywa nini? Ikabidi anijibu majibu ya ovyo kiasi ambacho na kunitukana pia. Nikaona huyu naye hapa asiniharibie siku. Nikatoka hapo asubuhi kushakuwa kweupe, nikatoka getini pale. Wakati wa hospitali inajengwa jengwa haiko kama hivi ilivyo sasa hivi. Nikatoka getini pale, nikakaa, yani naangalia huyu, narudi nyumbani bila mtoto. Nyumbani nitarudi vipi wakati nataka nirudi kijijini? Nikaheshimishe ndoa yangu. Nikakae kwenye ndoa yangu kwa amani, na mtoto na naitwa mama. Familia na jamii nielewe kama mimi naitwa mama. Kwa kweli nilivyokaa ikawa kuna mwanamke ametoka, yule alikuwa amelazwa na mtoto wake. Kwa hiyo akawa amepewa ruksa anatoka, yuko yeye na vifurushi vyake. Kwa hiyo akawa kama ameelemewa. Mimi nilivyomuona nikaenda nikampokea yule mtoto. Nikamuuliza unaenda wapi? Akasema naenda Manzese. Nimetoka tu lakini ndugu zangu hawajui kama leo napewa ruksa. Lakini kuna baadhi ya ndugu anawapigia simu hamna. Kwa hiyo inabidi mimi nitolewe, nimetoka narudi nyumbani. Ikabidi sawa, mimi nitakusaidia. Kwa hiyo nilivyomwambia nitakusaidia, mimi nimemshika yule mtoto. Bila kujali, bila kujua kama mimi ni yangu, mimi ni yule mtoto, sio yeye kumsaidia. Nitafanyaje ili yule mtoto niondoke naye? Lakini kufika pale nje kusogea kupiga hatua kadhaa, mara akapigiwa simu yule mwanamke mwenye mtoto. Akapigiwa na dokta kwamba amesahau dawa za mtoto. Akasema yeye nimesahau dawa za mtoto. Kwa hiyo akaniachia yule mtoto, akaniachia na vile vifurushi vyake. Akaenda ndani kufuata dawa. Yaani yule mtoto ningeondoka naye na bila yeye kujua na kujua wapi. Ni kweli nilijaribu kuchukua yule mtoto nikapiga hatua kadhaa niondoke naye, lakini nafsi iligoma. Nikaanza kutetemeka na kulia sana. Nikaa nalia, sijui nililia kwa muda gani au nifanyaje, yule sielewa alienda umbali kiasi gani, kitu ambacho nageuka namuona mama yake yule mtoto. Nilivyomuona nikamrushia yule mtoto wake. Akaniambia wewe unanirushia huyu mtoto? Mtoto tangu nizaliwe nalazwa naye hospitali kila siku. Sijui yule mtoto alikuwa anaumwa nini. Na nimemchukua yule mtoto simjui kama ni wa kike ama ni wa kiume. Simjui yule mtoto. Na ndio hivyo na nataka niondoke naye, dawa ndo nimeacha pale. Kila kitu nimeacha pale. Namchukua yeye kama yeye. Haya, najua anaumwa nini. Je, yule mtoto ningeenda naye angekuwa mzima au angekufa? Ana magonjwa gani? Kwa kupitia chama hiki ndio hivyo tunatoa elimu kwamba haitakiwi kuiba mtoto wa mtu hata kama huna mtoto.